Leo tulikuwa kwenye kongamano la siku ya kijana duniani ambalo limefanyika hapa katika taasisi ya DSW Tengeru Arusha, na tumeona tulikuwa na msanii mmoja hapa ambaye ameperform vizuri kabisa katika jukwaa la siku ya leo. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa.
Yes, mpenzi mtazamaji wa ONJIKO TV angependa kufahamu kwa majina unaitwa nani, unatokea wapi na unafanya kitu gani ambapo mpaka leo umeweza kufika katika mazingira haya?
Ndiyo. Niseme kiufupi, mi naitwa Esther Bashiri kwa majina ya serikali, lakini kwa majina ambayo ni ya Kitanzania sasa na Watanzania wenzangu wananiita Tanya au Zeze, na Zeze ni jina ambalo nalitumia on stage kwenye live performance, na Tanya it's my jina langu jingine, other names, Ehe.
Jina ambalo unalipenda zaidi. Yes.
Lakini mimi ni artist na profession yangu ni kuimba mziki wa jazz, lakini na miziki yote unayojua, lakini pia nafanya sanaa in a professional way. Nimesoma TASUBA, chuo cha sanaa, kwa nafanya sanaa yoyote unayoifikiria. Usishtuke nikiwa mganga, ni sanaa. Kwa nachoweza kukwambia ni mwamini Mungu alafu vunga chali yangu, lakini umeniona nimekaa na kijanja.
Kaa kijanja.
Hii ni NGO ambayo ina deal na art na creativity na ni NGO ambayo inasaidia vijana wenye vipaji vya sanaa na kuielimisha na kuelimisha watu wengine kupitia sanaa zao.
Yeah. Sasa Tanya, kama nitakuwa sijakosea, vijana wengi wa jiji la Arusha wanaonekana kama wamekuwa affected sana na labda matumizi ya madawa ya kulevya, ukatili wa kijinsia, lakini nawe pia leo hii umeweza kuperform wimbo ambao unaenda moja kwa moja kupingana na ukatili wa kijinsia. Ulifikiria nini hasa katika kutunga wimbo wako ambao unapingana sana na ukatili wa kijinsia?
Sawa, niwe mkweli kwamba ilikuwa ni challenge na nilipita kwenye hiyo challenge, ilikuwa ni ya Tanzania nzima na walihitajika watu 20 out of watu 100 na nilifanikiwa kupata.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ilikuwa ni theme, kupinga ukatili wa kijinsia, afya ya akili, afya ya uzazi, lakini na stadi za kijamii. Kwa hiyo kwenye stadi za kijamii nikajikuta, kwa sababu mimi ni msanii lakini ni kijana. Kwa hiyo baada ya kupewa hayo mafunzo ndo tukaandikia huo ujumbe, na nafurahi sana kwamba mimi ni balozi wa wanaopinga ukatili wa kijinsia.
Okay, una jambo gani kwa wale vijana ambao hawajajua bado athari za ukatili wa kijinsia? Kwa sababu tunaona bado watu wengi wanakuwa wanakatili wenzao na vitu kama hivyo. Una wazo gani ama una neno gani kwao?
Mi neno langu ni moja kama sio mawili, wakae kijanja, kwa sababu ukikaa kijanja hautakuwa mzembe, sio kwenye afya yako, sio kwenye elimu yako, sio kwenye maendeleo yako, sio kwenye chochote ambacho utafanya. Kwa hiyo mi naendelea kusisitiza wakae kijanja, ehe, lakini wamwamini Mungu kwa sababu ndo kila kitu.
Wakae kijanja. Okay, watu wakitaka kukupata sasa wanakupata wapi? Kwa sababu tunaona kuna matamasha makubwa kama haya yanakuwa yanafanyika, watu wanatamani kupata watu kama nyie ambao mnaweza mkaelimisha jamii kwa nyimbo kwa mfumo wa nyimbo. Watu wakitaka kukupata wanakupataje? Lakini pia online platform wanakupata vipi?
Okay, mimi sija upload nyimbo yote bado. Na nyimbo moja ya Kichaga iko YouTube, lakini soon nita release ngoma zangu.
Sawa.
Natafuta tu njia nzuri ya mziki wangu kuniingizia hela, nisipost tu kwa sababu watu wengine wanapost, lakini mtanipata Instagram na YouTube na kila mahali kama Tanya, ambapo utaandika T.A.N.Y.A.H.
Wow. Safi kabisa.
Tanya.
Tanya. Okay, unaweza ukatupatia akapela kidogo tu japo kwa sekunde?
Kabisa.
Okay, hebu waburudishe watazamaji wako kwa japo kidogo sana.
Aya, mi naomba nilenge kwenye afya ya akili kwa sababu afya ya akili ndo inakusababisha ukae kijanja. So afya ya akili si kitu cha kuficha, vipele na makovu ndo nawezanga ficha, maumivu ya moyo twahitaji kuelezea, machozi yasimwagike gizani yakapotea.
Afya ya akili si kitu cha kuficha, vipele na makovu ndo naezanga ficha, maumivu ya moyo twahitaji kuongelea, machozi yasimwagike gizani yakapotea, tupinge ukatili wa kijinsia, afya ya akili ya kuzingatia, afya ya uzazi pia kuangalia, kijana chapa kazi ndo tutaifikia. Asante sana.
Hatari, hatari sana. Yes, mpenzi mtazamaji wa ONJIKO TV, kama ulivyoona kipaji hicho, lakini pia kama una shirika lolote unaweza ukatufikia, lakini sisi pia tukaweza kumfikia ili aweze kufika na kuweza kutoa elimu. Sasa hivi dunia ipo hapa ya kwamba lazima tupinge ukatili wa kijinsia, lakini pia elimu ya afya ya akili. Hivyo basi kama unahitaji huduma zake, andika comment hapo, unampata kwa njia nyepesi kabisa. Asante sana, shukrani.
Asante sana.